Kampuni ya Uber ni kampuni inayofanya kazi na wamiliki wa magari binafsi yanayobeba abiria maarufu kama teksi, ambapo mteja hufanya makubaliano na kampuni hiyo kisha dereva hupewa taarifa na kumbeba abiria. Pamoja na hali hiyo, madereva hao wamelalamikia kampuni hiyo kwa kuweka kiwango kidogo cha nauli ukilinganisha na gharama wanazotumia kuendesha magari hayo.
Wamiliki wa taksi wa mkoa wa Dar es Salaam hatutakuwa tayari kufanya kazi, sio Uber na kampuni yoyote, iwe Uber iwe kampuni yoyote inayotumia teknolojia, maana ziko nyingi kampuni. Hatutakuwa tayari mpaka wahakikishe hizo kampuni hazitumii taksi bubu, yani private cars.
Leo teksi inakadiriwa kuwa kundi moja katika jedwali moja na Hiace. Ukiangalia hata mapato, Hiace na teksi kwa siku zinaingiza vitu viwili tofauti. Hiace inaingiza 50,000, teksi inaingiza shilingi 15,000 mpaka 20. Lakini leo hata mapato leo teksi na Hiace ni kwenye jedwali moja. Hili jambo linapelekea kuongeza gharama kubwa kwa wamiliki wa teksi.
Bei yao ya Uber iko chini sana. La pili, wamesajili teksi bubu nyingi sana ndani ya Uber. Sasa yule ambaye amesajili kihalali, kwa hiyo unakuta afanikiwi, apati mapato kulingana Uber. Wamekuwa wengi sana kwenye ndani ya system ya Uber.
Kutokana na kuwepo kwa mvutano huo, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anakutana na wadau hao ili kutafuta njia ya kutatua mvutano huo, ambapo Makonda anaona ipo haja ya madereva hao kupewa muda wa wiki moja ili kuja na mapendekezo yao ya msingi dhidi ya Uber.
Niwaombe muwe na wiki moja, leo Alhamisi, mkakae. Alhamisi ijayo viongozi mje wachache, hakuna sababu ya kuja wote, mje na mapendekezo yanayoweza kujibu shauku na matamanio yangu na baadhi ya wananchi. Mimi nachotaka kwenye mkoa wetu sasa, tuondoke kwenye biashara ya kukadiriana. Tunakadiriana sisi abiria na mwisho wa siku tunakadiriwa pia na TRA. Nataka abiria wasikadiriwe, wajue gharama. Nataka TRA isiwakadirie, ijue haki zake kwenu.
Pamoja na kuwepo kwa mvutano huo, kampuni ya Uber tayari imeanzisha huduma zake katika mataifa 9 yaliyopo katika jangwa la Sahara ikiwemo Nigeria, Afrika Kusini, Kenya na Tanzania. Hapana shaka ni matarajio ya wengi kuona kwamba madereva taksi waliosajiliwa pamoja na Uber wanafikia muafaka. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.